Halo Gao. Umeshafika kwa harusi, si ndio? Na kuomba please usimalize chakula. Najua nyinyi dunia tin. Mtamaliza chakula chini kwa walafi. Mimi napanda boda boda tu hapa nafika section 3. Sawa sawa.
Eh!
Ngoja kidogo niko na mheshimiwa hapa.
Eh! Kata bwana, huyu mheshimiwa.
Mheshimiwa mfupi kama mimi.
Flavour.
Ah, Flavour.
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 Wewe ni Flavour kweli.
Victor Naman.
Siku mingi bwana.
Siku nyingi zimepita tu.
Siku mingi sana.
Zimepita zenyewe.
Nywele umekataa unyoi kabisa.
Ah, nimekataa kunyoa kabisa nywele.
Eh.
Sasa sikiza ndugu yangu, umejua Kiarabu ama umekataa kujua Kiarabu wewe?
Eh. Eh. Kiarabu bwana, nilijaribu bwana nikajiuma ulimpa, unataka kunifunza?
Nataka nikufunze.
Eh.
Ukikutana msichana wa Kiarabu unamwambia kef haluk hadhihi tamam.
Eh.
Bora tu usimtemee mate.
Kef aluk al-shami.
Sasa ushaanza kunitemea mimi mate, unaona? Mimi nakwambia bora tu usiteme mate, umeanza.
Hapo hiyo si Kifaransa.
Si Kifaransa.
Hebu rudia tena.
Kef haluk hadhihi fil wijiga wa arkoya. Alafu umekataa kunifundisha Kiluya ndugu yangu.
Aya, Kiluya, acha nikufundishe. Unaweza sema mbeho mukhana.
Ah, hiyo nitakatika ulimi, sitaki.
Jaribu tu mbeho mukhana.
Sitaki, sitaki, sitaki. Kwanza leo za wapi? Naona mpaka umebeba mifuko.
Eh? Bwana kume
Wewe kila siku unaonekana mara umebeba mifuko, mara gunia, usije ukaiba watoto wa watu tu hapa.
Ah, siwezi ipa watoto watu.
Ah.
Mimi kitu naweza ipa ni chakula.
Chakula.
Sasa kutoka asubuhi bwana. Nimejaribu kutafuta mahali kuna sherehe at least niweze kutia ndani lakini wapi?
Unazunguka tu.
Na mimi huwa nimejipanga hata vitu ndio sahani ndio hizi vijiko zika hapa bwana.
Najua. Ndio hivyo.
Mimi ni mtu nimejipanga.
Sasa ndugu yangu, mimi nachelewa, kuna harusi fulani nangojewa na marafiki zangu wa Somali.
Eh. Kuna harusi?
Kuna harusi eh.
Kuna nini huko?
Kuna wanawake
Ah, achana na wanawake.
na chakula pia iko na wanaume pia wako. Unataka wanaume?
Hapa mimi niko na njaa ya hapa, si ya hapa.
Si ya chini.
Kwa hivyo sasa ya tumbo ni sawa.
Sawa sawa.
Eh, si tuende?
Nikuchukue, si ndio?
Eh, tuende.
Lakini aibu ndogo ndogo wacha.
Eh?
Kuna mashemegi zako wa Kisomali pale.
Eh.
Usilete aibu aibu.
Hakuna aibu kwa kukula bwana, tuende.
Ah, twende twende.
Flavour.
Aya Victor, tumefika hapa, ndio hapa, ndio hapa.
Eh. Eh, huko ndio kuna mchuzi.
Kuna mchuzi hawa. Ah, walalki walalkis. Mashallah mashallah.
Eh, walakis, walakis.
Karibu karibu bwana.
Eh, kwani hakuna talili bwana.
Victor. Anashangaa hata.
Hakuna kiti.
Harusi imejaa mpaka tumekalishwa kwa ngazi, si unaona?
Eh.
Tukae tukae. Victor, sasa wewe usione haya.
Eh. Eh.
Hawa ni mashemegi zako. Si umeona mtoto mmoja Kisomali?
Wacha story wa mimi sina mambo mengi, nimekuja nimeleta tu tumbo kukula.
Wamekuona mpaka wameanza kuogopa bwana. Wanaogopa mechi.
Mmeogopa? Mmeogopa mechi? Tapelekana polepole, mwenye nguvu mpishe.
Pole pole.
Sawa sawa.
Bro, vipi lakini chakula bado?
Eh, iko wapi? Eh.
Bado chakula.
Ai bwana, sasa tena tukae.
Umetukalisha bwana. Watoto mchele mchele hawa.
Eh?
Sisi unajua watu ni watu ambao wa finali, tukija game tunapiga tu.
Sasa si mechi ianze. Wachezaji wako tayari.
Usijali, usijali. Wacha kuwa na pressure, tulia kidogo bana. Kidogo acha aibu ndogo ndogo.
Hapana, mi sipendi ku waste time, sipendi kuharibu wakati.
Wasikuone kama wewe una njaa mingi, kisto aiweni, kisto aiweni. Ah.
Wewe bwana, tumekuja kusali ama kula?
Wewe bro, chukua. Basi tunaenda kachukulia hiyo, kachukulia sahani hiyo.
Eh.
Kazichukue. Kachukulia hizo sahani bro, faster faster. Usijali, ndio huyo mchuzi imekuja mwanangu, usiogope. Usijali, hawa Somali mashallah wanajua kupika. Kwanza Aisha, ukipata msichana Aisha kama Fatma, anapika vizuri.
Eh. Nawatambua, acha tuone leo.
Ah, songea songea hivi kidogo bwana, unanibana.
Na amekaa sana, hasa nikae vizuri na chakula yenyewe hata haijafika.
Ah, itafika itafika. Ah, tumekaa kama kursi imesha.
Eh.
Maana mto chakula ikuji.
Ai bwana,
Eka basi tukule pamoja basi, si ndio?
hakuna chakula.
Chukua chukua wengine mjiekee.
Sasa si ulisema kuna chakula mingi huku. Sasa hii ni
Wacha aibu ndogo ndogo, wa Somali hawali sana naye bwana. Ah. Wa Somali.
mmepikia kuku ama binadamu? Hebu leta hiyo. Sasa hii ni nini?
Tukule, weka tukule, acha aibu ndogo ndogo.
Sasa hii tena tukule mimi na wewe.
Si tunakula mimi na wewe? Kwani uko na minyoo kwenye tumbo?
Sasa bwana hakuna waacha choke.
Mimi si bwanako bwana, weka kitu tukule mara moja.
Ama ni prank.
Prank. Sisi kwani ni ma influencer ama content creator?
Sasa kama hii na hii mi hainitosha, sasa tutashaacha na wewe.
Bro, si ukule bwana, mbona unajifanya kama nini bwana?
Sasa nikule hii ni chakula.
Acha aibu ndogo ndogo. Hao ni watu wa Isli, alafu wataenda kutusema vibaya kule Isli.
Bwana mimi hapana. Hii ni ya kuchamstart tu njaa.
Sasa
Ni kama ya kuchamstart tumbo.
wacha tuanze, alafu unaweza shiba. Unajua sasa hivi
Sasa hata kuna chakula gani ya kuanza hapa?
wacha tulete basi. Acha aibu ndogo ndogo bwana. Hata najuta kwa nini nimekuleta kia Mungu.
Hakuna ukali.
Kanisa mwano. Ugali asra.
Nataka ugali.
Mkani na kuku.
Ndugu yangu, mnaonaje hii mchele tukichukua sisi tukimuongezea yeye?
Lakini
Basi kula wewe. Kuanzia leo mimi sikuchukui harusi yoyote Victor. Na kama ukiniona njiani, jifanye kama hunijui.
bado nikitoka hata hii si kuumiza kutesa tumbo.
Kutesa tumbo, si ndio? Sasa wewe tafuta mahali ambao unafurahia tumbo. Kula peke yako. Iman mkhawan subhanahu. Tunani zetu.
Kwanza unaniambia ati mko na chakula mingi.
Wacha sisi tuingie ndani bwana.
Mko na chakula mingi na hamna chakula. Hata imeisha. Sasa kuja harusi zenu hata wacha niende nyumbani. Hii chakula unaniambia ni chakula.